So jana nilizungumza kuhusiana na kolabo ya Ruby na mzazi mwenzake Kusah ambayo inaitwa LEO, moja ya ngoma kali kabisa ambazo zimetoka wiki hii. Nikasema nimefurahi kuona wamefanya kazi pamoja, lakini inawezekana kwamba mambo hayako vile ambavyo nilidhania, kwa sababu ukienda kwenye page ya Instagram ya Kusah hajapost huu wimbo, yani kiufupi hausupport kabisa huu wimbo hata kidogo. Na inawezekana pengine wimbo huu umerekodiwa muda mrefu sana, labda Ruby tu kaamua kuutoa sasa hivi. Ni Ruby peke yake ndiye ambaye anaupromote na upo kwenye channel yake, na yeye ndiye ambaye anauposti. Sasa kuna huu mstari ambao nimeandika hapa, nafikiri ndio unafanya niamini kwamba yawezekana huu wimbo umetoka bila hata ya ridhaa ya Kusah mwenyewe, ama Kusah hata hajapenda, au anti inawezekana aliweka kikwazo pia kwa wimbo huu kutoka, kwa sababu Ruby ameshare kipande cha wimbo huu leo kwenye page yake ya Instagram, alafu ameandika wenye mafiga na mashepu ya kushona jamani. Sasa hapa alivyoandika Baba Nono alikuwa anamaanisha ana maana gani? Lakini leo ndo nawaza huu mstari, nikilala salama leko, nikiamka milele amina, una ing'ang'ania yako pie. Sasa ukijaribu kufikiria, huu ni mstari ambao upo kwenye hii ngoma na upo kwenye verse ya Ruby. Tafsiri yake ni kwamba Kusah ni mwandishi mzuri pia, so ndiye ambaye aliandika huu wimbo wote na Ruby tu akaimba kwenye verse yake, and then Kusah ameandika verse zote mbili, si ndio? Verse yake pamoja na verse ya Ruby. Sasa anasema hapa Kusah alivyoandika akisema kwamba mafiga na mashepu ya kushona jamani, alikuwa na maana gani? Lakini unakumbuka kwenye moja ya mashambulizi ya Ruby kwa Aunty Ezekiel amekuwa akiiponda shepu ya Aunty, na kuna siku pia alishare video akaifuta muda mfupi sana ikiwa anamuonyesha mwanamke ambaye ana shepu ambayo haieleweki, shepu fulani hivi ambayo yani huwezi hata ukaidefine. Ikawa kama ni dongo kwa Aunty Ezekiel. So hata huu mstari ambao ameamua pia kuuandika kwenye page yake ya Instagram na kujiuliza kwamba Baba Nono ama Kusah alikuwa anamaanisha nini, unaona kabisa ni kuendelea kumchokonoa ama kumchokoza Aunty Ezekiel. Ni kama Ruby ameona sasa hivi hana cha kupoteza, kwa sababu hata kama Aunty hapendi ama kampiga mkwara Kusah promote wimbo na Kusah amekubali kuto kupromote wimbo, Ruby anaona kama hana cha kupoteza. Yeye ndiye anayepambana, jeshi la mtu mmoja kuupushi wimbo wake uweze kwenda. Kwenye comments hapo watu wengi kiukweli wanazungumza hayo hayo. Mmoja ameandika Kusah kaambiwa chagua moja, uposti wimbo au mimi, kaona isiwe tabu. Mwingine kaandika kwa nini Baba Nono haposti kabisa hata kwenye story? Mwingine ameandika wazazi kazini. Mwingine ameandika mbona yeye haposti lakini. Mwingine ameandika pia Kusah mbona haposti nyimbo? Mama unahangaika wewe alafu wimbo hata sio mzuri maana umeimba vijembe tu. Mwingine kaandika njaa itakukausha anti kashakuzidi sio level zako. Mwingine ameandika ukilala salama leko ukiamka milele amina. Mwingine ameandika kusema kweli huyu binti anajua na anajua tena. So watu ndio hivyo wanapita kwenye comments hapa kwenye hii post ya Ruby wakiandika hayo ambayo wameyasikia. Anyway, wimbo huu ukiusikiliza leo ni wimbo ambao wa vijembe, na ndio maana nimepata picha ama nimeelewa sasa hivi kwamba sio rahisi kwa Kusah kuandika wimbo huu wakati ambapo yupo kwenye mahusiano na Aunty Ezekiel, alafu wimbo huu afanye na mzazi mwenzake ambaye ana shida na mwanamke wake. Unaona, hai make sense. Ukisikiliza leo ni vijembe jembe fulani vingi sana vipo humu ndani. So maybe wimbo huu uliandikwa muda kidogo kabla hata ya Kusah kuwa na mahusiano na Aunty Ezekiel, kipindi hicho wako vizuri na Ruby. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.